Mama amefika.
Mama ameingia.
Wanga mwenyewe.
Mama. Mama.
Eh.
Kule kule kuremba.
Karibu.
Mama Gladys namuone yako tu kwa TV.
Karibu, karibu. Fungua barabara twende. Twende, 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 twende. Fungua barabara twende.
Fungua njia.
Yao kuja.
So this is where we will bury. We are burying. Yes. So the home is upside down. We are trying to repair it. Yeah. Yes. No. No. That's traditional. She has to pay the house. Then pray. Then we'll come.
We will follow your direction.
Yes, these activities, they can help you. They can pay. Nani? Unajua nyumba ni kidogo. Nyumba ni kidogo. Tulielewana? Tulielewana? Tulielewana. Haya, hebu munipee nafasi tu kidogo. Mzee Indaza amefika? That's our pastor in this community and that one. Haya. Mchungaji, that's our pastor.
Asante. Karibuni sana waheshimiwa wetu kuja kuomboleza na sisi. Wacha tuamini tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupatia. Tumekusanyika ndani ya mji kwa ajili ya maombolezo na kushukuru Bwana majeshi kwa sababu waheshimiwa wetu ambao umewaleta Bwana. Nikushukuru kwa sababu ya neema usafiri ambao umewapatia. Wamefika kuja kuomboleza pamoja nasi, naomba ya kwamba Mwokozi endelea kuwabariki, watende mema kwa maana wewe ni Bwana. Wanapokaa ndani ya nyumba hii, baraka zako zikae pamoja nao. Asante Mfalme, tenda mema, jina lako liinuliwe. Mbunge wetu wa Lugari namuombea. Asante Mfalme kwa gavana wetu wa Homa Bay namuombea, seneta wetu wa Vihiga namuombea, pamoja na wengine wote ambao wameandamana pamoja nao. Mfalme wa ajabu, endelea kuwatenda mema. Mji baraka zako zikae ndani. Tunapoomboleza, Roho Mtakatifu kuwe pamoja nasi. Kwa Yesu naomba na kuamini, amen.
Haya, kuikati keti. Asante. Kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Nitaleta huyu mama, huyu ni mke wa Roger Cyrus. So she'll take us through the introduction ya familia ya wale wako hapa, alafu nitaleta wazee mwajue,
Hamjambo tena. Mie naitwa Isabella Hakasa, nikiwa shemejie Cyrus Jirongo, mke wa Timothy Jirongo ambaye ni mkubwa wake Cyrus. Hapa tuko na immediate family members. Japokuwa watoto wake wa karibu hawako, bado wangali safarini watafika. Tunaomba kumkaribisha dada.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote, hamjambo tena. Mheshimiwa wetu Mama Ann, karibu, pamoja na Mheshimiwa Nabii, mama wetu Elsie, mama aliyejaa ndani ya skati, sisi tunamuita hivyo. Karibu, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Kwanza nashukuru Mungu bali ametutoa mpaka siku ya leo. Pili, nawashukuru wote wale ambao mmesimama nasi, mmekuwa msaada wa karibu katika maisha yetu. Bila nyinyi sijui tungefika wapi. Asanteni sana waheshimiwa wetu, karibuni, tunawapenda tu sana, tunawapenda, karibuni, na tunashukuru kwa kuja kukaa nasi, kuomboleza pamoja nasi. Jinsi mlivyosikia iko tu hivyo, hata hakuna cha kuongeza ama kutoa, lakini tu tunashukuru Mungu. Karibuni sana. Mimi kwa majina naitwa Rose, mimi ndio nayefuata Cyrus kwa mgongo. Tuko na madada wengine sita wako Nairobi, alafu my two brothers tena wako huko, mmoja ako India mgonjwa na mwingine ako Nairobi. So mimi ndio niko hapa pamoja na my in-law na my in-law mwingine. Asanteni sana, karibuni sana.
Wageni wetu waheshimiwa na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Wetu ni huzuni tele, lakini tumefurahi mama wetu kutufikia na wale wote wametufikia hapo mwanzoni na wenye wanaingia, tunawakaribisha wote wajisikie wako nyumbani, kwa sababu nyinyi mmependa Cyrus sana na sisi tumempenda zaidi. Kwa hivyo tukiona mmefika katika hili boma, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaona hata hatuchakuwa upweke. Kwa hivyo nimemkaribisha muingie katika hii boma, mtembee kote kote mkitukumbuka. Asante. Elizabeth Indoshi Samson Jirongo, barikiwe.
Jambo moja tu mtashangaa mwenye nyumba yuko wapi. Tuko na mama katika hii nyumba anaitwa Ann Kanini, ndio mwenye hii nyumba. Hayuko, alikuwa Nairobi na yuko njiani, hata ako karibu kufika Eldoret, anakuja, ako anakuja.
Mheshimiwa wetu, asante kwa kutufikia. Huyu aliye mbele yenu ndiye mtoto ambaye marehemu alimwacha akiwa jandoni, ndiposa ameondolewa jana na yuko karibu nasi. Introduce yourself.
Kwa majina naitwa Sakurai Jirongo.
Yes,
Hapa sijui niseme namna gani, kwa sababu karibu hao watu wote ni marafiki yangu. Sosi huyo tulikuwa naye Vihiga, kijana mdogo huyo Junet, Mama County tulianza naye kitambo wakati wa Federal, ananielewa. Huyu mwanaume hapa Etali tumekuwa naye hapa. Amjambo wote, amjambo tena. Mimi naitwa Agala. Agala ndio mjukuu mkubwa wa boma ya Cyrus Jirongo. Actually Cyrus ananishindia miaka 5. So nimekuwa naye karibu sana. Cyrus mimi tujaiongea Kiingereza ama Kiswahili. Akitaka kuongea Kitiriki alikuwa anaongea na mimi. Kwa hivyo sisi tumemkaribisha, karibuni. Tuko na huzuni, lakini wakati mwingine tunasemanga kuzaliwa ni bahati, lakini kifo ni lazima. Karibuni, feel free, feel at home. Karibuni sana, asanteni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ninasema waheshimiwa wetu karibu, mama wetu Gladys karibu sana, karibu nyumbani, mjisikie mko nyumbani. Mama Elsie Mbola karibu, ndiwi wenyweyo mama wanje ali Mironje, Shukuru nyote. Mimi ni mtoto wa ndugu ya Baba Cyrus ambaye ni Timothy Chigai. I'm the firstborn to Timothy. Mimi niko hivi kwa sababu ya Baba Cyrus. I feel the pain, but I leave everything to God because He's the only one who can comfort us. Thank you for coming to console with us. Feel at home, and may God bless you for your generosity.
Wageni wote na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Protocol observed. Mimi naitwa Viscount Jirongo. Cyrus ni baba. Wakati hii shida ilifika, unajua ni huzuni, kila mtu alilia. We were just here, Jakala akakuja akatujoin. Tunashukuru kamati ambayo ilikuja ilitukimbilia na ikatuokoa. Hatukuonekana upweke kupitia kwa MCA wetu hapa. Na mbunge wetu ametushikilia kama familia. You know, if I don't say this as a family, tunakuwa tunakwazika kwa roho. Huyo mtu mwingine hatajua mbunge wetu amefanya kazi ya maana kwa hii boma. Hatujalala njaa, tumekunywa maji kwa sababu ya leadership ya mbunge wetu. So cabinet secretary wetu Wanga, mama, karibuni hapa mjisikie nyumbani. Vizuri umekaa mahali Sira alikuwa anakaa, hiyo kiti ndio Sira alikuwa anapenda kukaa akiwa na mikutano yake. So wote let us mourn together na tuelewe Cyrus ni party leader wa UDP, ako na wafuasi wake, ni kiongozi wa nchi hii na hawezi fanya in isolation, lazima afanye na vyama vingine na watu wengine. So mnakaribisha sana, mjisikie nyumbani. Hatujaleta siasa hapa ya kuja kupiga mtu. Tumesema viongozi wetu ambao tuko nao watulee sisi kama watoto wa hii jamii, ndio ile upweke iweze kutuondokea. Kwa hayo machache, si Mungu ambariki. Karibuni.
Asante. Nataka nilete kamati, wazee watakuja mwisho because mzee atakuwa anapeana maneno yake. Kamati ile ninafanya nayo kazi hapa nyumbani.
Thank you so much, our area Your Excellency, Your Excellency, Madam Gladys Wanga, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Mohamed, Madam Ellis.
Uko na dakika moja.
We have viongozi hapo, mheshimiwa wako hapa, Bernard ambaye ni MCA wetu. We have a committee that was formed here. We have a chairman. Chairman has a problem, big, but he has solved. He's in charge because he had a problem with the family. I'm the vice chairman. And I want to take short time possible because you have told me, sir, your own Mweshi. Committee members, where you are, stand up